Sababu kama kutafuta natakiwa wao watafute na huo mchongo inabidi waniambie. Kwa hiyo swali kujibu itakuwa ni ngumu. Inabidi waniambie bwana wewe inabidi wewe sehemu fulani. Kwa hiyo inabidi mtafute mtu ambaye anafanya kitu fulani, yeye awe sehemu fulani. Kwa hiyo muangalie ni nani. Hapo mimi ndo niwape jibu, ah, jamani fulani. Lakini sasa kampuni haijui huyo mtu sijui huyo mtu anakuja kufanya kitu gani. Sifanye.
Oa, tuna mchongo. Wewe unatakiwa uwe mwenyekiti. Hebu tutafutie katibu wako ambaye ana uwezo kama wewe au anakuzidi wewe. Tutampeleka nani chief?
Naambia siwezi kuwa mwenyekiti, sijazoea mambo ya mwenyekiti.
Unatupiga za uso au vipi?
Eh.
Bana, hii ni 2023. So far nadhani ndo tuna mwaka unaanzaanza hivi unaenda. Mipango ya Klam katika mwaka huu imekaa vipi?
Ya, mipango ni mingi, mipango ni mingi, tunafanya vitu vingi, so tunapanga kufanya kazi kubwa sana. Tumekuja na hii Penzi la Mzimu, tutaleta nyingine nyingi sana. Wakae tu kwa kutuangalia, wasichoke kutusapoti kwa tunachokifanya, kwa sababu wao ndo wanasababisha sisi tuwe sehemu fulani. Kwa hiyo support iwe nyingi tu kwa kweli.
2022 ni kitu gani ambacho unaona ulikifanya afa akikuwa poa? 2023 sipaswi kukifanya. 2022 ni kitu gani ambacho unaona kwamba hichi bana nilifanya kilikuwa poa sana, 2023 napaswa niendelee pale pale?
Sitaki kuupa muda uliopita nyuma. Nataka ni focus na mbele. Sitaki kufikiria nini nilikosea hapo nyuma au nilichokipatia, basi nahitaji tu nikipatie zaidi. Kwa hiyo tudili tu na huu mwaka.
Mbali ya kuhitaji sapoti ya mashabiki, lakini pia huwa kuna zile wasanii mnalalamika sana kuhusu kusapotiana nyinyi kwa nyinyi. Kwa Klam iko vipi sapoti ya wasanii wenzako kutoka nje, labda mbali ya comedy, hata wasanii wa music na nini na nini, yaani sapoti ya wasanii kwako wewe iko vipi?
Unauza machungwa, nauza machungwa. Unataka nikusapoti. Nikusapoti nini? Eti, nikusapoti nini?
Kwa hiyo hakuna sapoti unayoipata kutoka kwa wasanii wenzako.
Yaani iko hivi, kama mimi nafanya biashara machungwa na wewe unafanya biashara machungwa, maybe bwana, naomba change hapa, kuna mteja kaja ama nini, ni vitu vidogo vidogo. Usitegemee support ya kihivyo wakati wote tunafanya biashara moja. Kuna support utaipata, lakini sio ya kihivyo. Kwa hiyo kama nikikaa mimi nikiwa nategemea sijui fulani anisupport, anisupport, Jeti anisupport, nikae kwenye interview kama hivi nalalamika Jeti anisupport, Jeti anisupport, nitakuwa ni mwehu, mwendawazimu, sina akili.
Naweza nikawa nauza machungwa au nauza machungwa. Nimeenda sokoni sijakuta mzigo. Wewe umeenda sokoni mzigo unao. Sio unanielewa chief? Si kwamba wewe una mzigo mimi sina mzigo. Unaambia bana, mimi na mzigo kibao upo ofisini kwangu hapa. Alafu wateja wanakuja ofisini kwako wanaulizia na wewe leo huna mzigo. Unaonaje ukichukua mzigo fulani ukauweka kwako ukawa unanisapoti kwa njia hiyo?
Sambazia.
Nikiwa na maana kwamba wewe umeachia kazi, alafu kuna artist fulani hana kazi. Bana nisaidie kushare labda link ya kazi yangu na nini, vitu vya namna hiyo ndo ninavyomaanisha.
Yeah.
Support ya hivyo tunapata.
Yeah, inapatikanika, inapatikanika. Hiyo ni support tu ndogo ndogo, sio support ile ya kusema nini mbili mbili. Hiyo inakuwa ajabu, lakini support kama hizo zinafanyika.
Hakuna msanii ambaye amewahi kukubania labda kuna umemhitaji labda mfanye kazi mfanye vipi akakuwekea zengo, kwa maana kwamba anaweza asikuchomolee direct, lakini ukaona tu ratiba anayokupa ni kama anaweka ugumu wewe kufanya naye kazi.
Yeah, yupo.
Ujue comedian bana mkogo lili sana. Yaani mi naona comedian na watu wa hip hop huwa nashindwa kuwatofautisha. Sijui kwa wewe kama utaniprove hiko kitu leo kwa kushindwa kujitofautisha na watu wengine ambao hawako real, nitashangaa na nitakuwa disappointed kweli. Mimi naamini mko real. Hebu naomba tumweke tu wazi huyo mtu ambaye alikuwekea ugumu kwenye kufanya kazi, ili siku nyingine, hii ni kwa faida hata ya wengine ambao watamhitaji ashindwe kuwawekea huo ugumu.
Yeah, ni Lema. Nilimhitaji acheze clip, akaniambia mimi ni msanii wa muziki, kwa siwezi, nikamwambia okay, siwezi kuigiza.
Lema yupi?
Lema, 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 kwani unamjua Lema yupi?
Lema Nigeria.
Eh.
Sema Klam bana, kuna moment kama unanikomedia hivi tu.
Hamna, serious kweli.
Ulimhitaji Lema acheze clip.
Ya, nimwambia tucheze clip, akaambia cash. Akasema siwezi, mimi naimba tu muziki. Nikamwambia mwanangu, msio tunahitaji kusapotiana, unajua endelee, hivi tunahangaisha hapana, sitaki Klam, utanisamehe. Ndio okay, haina shida, fanya yako nifanye yangu na usinipigie tena simu mambo hayo.
Kwa wasanii wa kibongo ambao wanafanya comedy, ni msanii gani ambaye ulihitaji kufanya naye labda akakuwekea? Yaani asikwambie bana hatuwezi kufanya, ila Cheki afu ukaona simu haziiti.
Sijibu hilo swali. Ni swali la ugombanishi.
Hapana, haiwezi ikawa ni ugombanishi.
Ah, sitaki.
Tunajaribu tu kuweka vitu sawa.
Sitaki. Nipe swali lingine.
Ni msanii gani ambaye simu zinaita sana? Yaani una bana huyu ni mwanangu, yaani siwezi kukaa siku mbili tatu sijaona simu yake, kama hajapiga simu atatuma message. Msanii gani? Ya awe wa muziki awe wa comedy na vitu vya namna hiyo.
Ah, wengi, mimi na wasanii wengi. Mimi marafiki zangu ni wasanii tu wa muziki. Wasanii wa muziki wengi.
Unajua tunakuaga na zile, hata ukiwa una chill, mimi nafanya ni presenter au vipi bana? Lakini nikichill hivi najua nikipata kipengele fulani kuna mwanangu fulani, aidha niko naye kwenye tasnia hii au labda yuko nje, yani yule mtu wa kwanza ambaye mimi namgusia simu kumfikishia jambo langu. Kwa Klam ni mtu gani ambaye mbali ya mameneja, yani labda mwana tu msanii na nini, ambaye wewe ni mtu wa kwanza yeye kumfikishia taarifa unapokuwa umekutana na msonge fulani?
Kila ninapokuwa na mambo yangu sielewelewi na nani ndo maana nacheki, si ndio? Ah, mara nyingi ni FA.
FA mwanao sana.
Sana. Ni kama father fulani, kwa hiyo nakushauri nini na nini.
Kipindi naingia hapa bana, nimeona sura tofauti tofauti, watoto wa kike, machalii na nini. Ni timu yako ya kazi?
Yeah.
Naona kuna watoto wa moto kabisa chief. Sipendi sana kuongelea machalii, niongelee hawa watoto wa kike. Kumekuwa na mtihani kidogo kwenye kempu kibao ambazo unakuta mshikaji anafanya kazi na watoto wa kike, afu unaona watoto wa kike wa moto. Sometimes huwa mnajilipa nyinyi kwamba bana, wewe nakulipa malipo ya kazi unayofanya, lakini mwisho wa siku na mimi najilipa kupitia wewe. So far kwa Klamu hiyo changamoto tunaihandle vipi chief?
Tunaihandle kwa staili yake, mambo yanaendelea.
Lakini kuna muda tukitingwa kidogo huwa tuna kindi mchanga tunachachua kidogo.
Wewe mtangazaji unaonekana ni malaya sana.
Hapana chifu, hivi vitu vinatokea kwenye makempu kibao, tunatembelea makempu tunakutana na vitu vya namna hiyo. Kwa mfano leo naweza nikawa nimekuja hapa nimekuta watoto labda watatu wanne, au sio bana? Next time nimekuja afu bana, mbona yule mtoto hayupo sasa hivi? Utakutana na habari hiyo, bana, yule aliliwa na bosi, mara akapita hivi aligombana na mwenzake walikuwa na share na bosi. Kwa hiyo ndio maana nauliza hivi vitu kwa sababu vina happen na tunakutana navyo. Kwa wewe na itokee hiyo kuwachanganya changanya, labda mara umepita na huyu umepita na huyu, kwa sababu wewe ni kijana, wale nao pia mabinti na vitu kama hivyo, afu ukiona wanaita yani havitokei chifu.
Havitokei.
Yaani toka umeanza kuwa na hii camp na hawa mabinti unafanya nao kazi, hujawahi kuna
Ah, wewe bwana ni malaya. Hilo swali kwanza ulilolishikilia.
Bana, mimi naona ushindi umekuwa mwingi, tumeshinda sana na mwanangu Klamu hapa. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Bana, neno la mwisho kwa watu ambao wanakufuatilia, kwa sababu kuna watu wanaunguza mabando yao chifu, na kama unavyojua bando limepanda bei. Yaani kuna watu awali, yani akiamka asubuhi tu anaunga bando ili apite kule YouTube angalie kazi za Klamu. Mtu wa namna hiyo unaweza ukamwahidi kitu gani na ukampa neno gani?
Ah, wasiache kusapoti, wasapoti tu kazi. Wanifollow Instagram, Facebook, YouTube, wasubscribe na TikTok, hivyo wasapoti tu basi.
Bana, hivi ndio huwa tunafanya kila siku, tuko hivi na tunakwambia usiache kulike, kucomment, kusubscribe, kuturn on notification, kwa sababu sisi ndo team namba moja ambayo tunakuletea za moto zinazo happen town.